Taarifa yake Chichi Josephine. Kwingineko ni kwamba shule tano za msingi za Chemoi, Kagir, Yatya, Ngaratuko na Kosile zimefungwa baada ya watu watano kuuliwa katika mashambulizi mawili ya majangili Jumanne katika eneo la Chemoi na eneo la Kagir, Baringo Kaskazini. Wakazi ambao wana wasiwasi na usalama wao sasa wamekashifu mashirika ya usalama katika eneo la Baringo kwa kulegea kazini kwa kukosa kupambana na magaidi hao mapema.
Jengo hili la shule lililoko kaunti ya Baringo kwa sasa limesalia mahame. Hii ni licha ya wanafunzi kurejea shuleni juma hili baada ya likizo ndefu ya miezi 2. La kutamausha likiwa ni kwamba shule hii ni baadhi ya zile zilizofunguliwa mapema wiki hii na baadaye kulazimika kufungwa. Hii ni baada ya majangili kuvamia maeneo ya Chemoi na eneo la Kagir, Baringo Kaskazini, na kuwalazimu wanafunzi hao kusaka usalama mbali na shule kadhaa ikiwemo shule za msingi za Chemoi, Kagir, Yatya, Ngaratuko na Kosile.
Tutaendelea hivi mpaka lini? Leo mashule ilikuwa inafunguliwa, sasa saa hii imefungwa. Shule ya Kagir, Yatya, Ngaratuko, Chemoi closed.
Watu watano wamefariki kutokana na mashambulizi mawili siku ya Jumanne, huku wengine wengi wakijeruhiwa.
Mimi nilikuwa nabeba wawili, huyo mwingine anabeba wawili, ule mwingine anabeba mama na watoto yake. Mimi nilikuwa nabeba huyo mzee na kijana mwingine.
Wakazi wanasema kuwa majangili hao waliokuwa na silaha kali walikusanya mali kadhaa ya wakazi na kuwajeruhi kabla ya kupotelea msituni.
Wakakuja kupora hao watu, wakanyang'anya pesa na bidhaa zingine za thamani. Na baada ya hiyo, kulingana na ripoti ambayo tulipata, tulisikia ya kwamba hao walikuwa zaidi ya 10 na wote walikuwa na silaha. So baada ya tukio hilo, wao wakachukua hizo vitu yote wakaelekea msituni.
Aidha, mbunge wa eneo la Baringo Kaskazini Joseph Makilap alizuru hospitali hiyo kujulia hali majeruhi na kusema kuwa eneo hilo ni hatari na watu wanaogopa kupitia barabara hiyo kwa kuogopa kuvamiwa na majangili.
Bandits wamewachana na kutafuta ng'ombe na mbuzi, sasa wana target watu wa senta, kanisa, natembea barabara, wasafiri na watu wetu kwa ujumla. So chenye tunaona ni genocide.
Wameitaka serikali kuu kuingilia kati ili kuhakikisha amani na usalama imedumu katika maeneo yote nchini. Vera Alberta, TV47.